Tunampenda sana na Franklin Osana na tunampenda sana na Franklin Osana na.
Welcome to the leading online media in the city, Iyano Show KE. Nimekutana pale na mwamba mmoja, nimeweza kuangalia show zake pale, ameweza kupiga show kidogo pale kwa Hosana Foundation. Wacha nikukumbushe kidogo kwanza, Hosana Foundation ama Hosana mwenyewe ni MCA wa Chaani Ward na ameweza kuweka show yake pale ya back to school. Ameweza kuweka pale kama uko na mtoto yotaka kunyolewa nini. Unajua sasa hii wazazi waliweza kujisahau katika shamra shamra zao za Krismasi. Kwamba mzazi ndo anajisahau sasa hivi anasema mtoto wangu atasongwa saa ngapi, mtoto wangu atanyolewa saa ngapi? Lakini hapa Chaani Ward kwa MCA Hosana ameweza kuweka foundation yake pale ya ili ulete mtoto wako mdogo mkubwa, ili akaweze kunyolewa, akaweze pale kupigwa kusongwa kidogo pale hivi. Na niposa pale nikakutana na msanii Rama P. Tunaweza kuona Rama P hapa ndo eneo lake, fan base yake kubwa ambaye kuna mashabiki zake wako hapa hivi. Ameweza kuperform pale, watoto wameruka juu wakafurahia, wakacheka, wakamsifia kweli. Na niposa mimi nikachukua ile jukumu kama Iyano Show KE kumtembelea katika maeneo yake ya pale after show, kumpiga interview kidogo hivi. Na haya after pale aliweza kusema maneno mazuri kuhusiana na producer wake Maximizer ambaye ameweza kumtolea nyimbo zake nzuri, ameweza kutoa wasia wake kwa mbunge Omar Mwinyi, ameweza kutoa wasia wake pale kwa MCA Hosana. Na usiondoke, click that subscription button, subscribe, like and comment. Niko na mwamba wa Magongo ama mwamba wa Chaani. Inakuwaje bro?
Sure, inakuwaje bro?
Uko poa?
Mimi niko chonjo sana mazee.
Yes.
Yeah.
Nimekuona kwa stage fulani hapo ukiweza kuperformia Mheshimiwa Hosana. Je, ile event ni ya nini?
Wa ile event Mheshimiwa Hosana, kwanza acha nimshukuru sana kongole kwa sababu ni event kubwa ambayo haijawahi tokea, alafu ni event ya watoto back to school. Unaona? Event ya back to school ambao watoto pale wamepata free offers za kunyolewa, free offers za kusukwa. Kama wewe ni demu unasukwa nywele zako unaenda shuleni zikiwa katika mtiririko. Hatutaki Chaani sisi tumekataa kuwa ati mtoto haja kwenda shule ama amekwenda shuleni alafu ana nywele mbovu ama ana nywele chafu. Ujue festival ilipita tu hapa juzi Disemba tukicelebrate mwaka mpya. Watu wengi, kuna watu wamepaka dai, wamebleach nywele watoto, kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kufanya kitu. Unajua ni entertainment pia, watoto pia nao huwa wanafurahi. So watoto wengi walikuwa wamechafua nywele, kuna watoto pia wamesongwa vitu, wengine wamewekwa mawigi, so wanapata nafasi zile za kusukwa, kunyolewa vizuri, wakae watanashati, tuanze tena masomo, kwa sababu Chaani na wabunge wake pamoja na ma MCAs wanapenda sana elimu kiukweli.
Tukiongelea kama wewe mwamba ambaye ili ni eneo lako, fan base yako kubwa. Je, ukiperform pale mashabiki wanakuchukulia vipi?
Mi nafikiria mimi Chaani nao mashabiki tena kibao sana, alafu kila nikiperform si kwamba ati huwa napunguza, nashukuru Mungu naongeza. Wale wanaonijua wananijua zaidi kwa sababu na mimi nafanya vitu zaidi, na wale wasionijua basi nao wanapata kunijua pale. Alafu pia mashabiki zangu wananipenda sana, nashukuru hilo kwa sababu Changamwe pia ni jimbo langu, na Chaani sasa kiujumla, Chaani mimi ndo natokea, ni wodi yangu ambayo ina MCA Hosana ambaye ndo ameshughulikia hili swala, lakini unashangaa kwamba Changamwe ni kubwa kwa sababu wale waheshimiwa wote wanakuja pamoja kwa upendo mmoja, wanafanya kitu kimoja. Juzi tulikuwa kwa Ugutu akifanya fireworks hapo hiyo Disemba. Saa hii tumerudi kwa Hosana ambaye ndo amekuwa namba 2 katika kufanya kazi tangia waheshimiwa waingie, amekuwa namba 2 Mombasa, ujue MCA wetu huyo tunampatia kongole, na yeye amefanya event. Ina maana sasa Chaani wanashindana, si Chaani, ni Changamwe kwa ujumla, kwa sababu Changamwe iko na wards ambazo hizo ni ward tofauti tofauti, ward tano. Kuna hii ya Ugutu ni Changamwe ward, kuna ya Hosana ambao ndo natoka mimi ni Chaani ward, na kuna ma MCA wengi tu ambao huwa wanasupport hivi vitu, lakini wasisahau nao pia huwa kuna mkubwa wao the kingpin Ambaye ni Omari Mwinyi ambaye anasimamia hizo shughuli zote. Yeye ndo amesimamia jimbo lote hilo, sio? Na mimi huwa pia nafurahi sana kwa sababu kitu nikikifanya kwa jamii yangu, basi mimi huwa najua nimepatia na jamii, au sio?
Au sio?
Na jamii pia nayo inakubali kitu ambacho ninachofurahia zaidi. Yeah.
Huyu ni kama wale baadhi ya wasanii ambao wameweza kufanya show mingi sana nyumbani. Tunazungumzia pale Bomb, kulikuwa na show ya Omar Mwinyi, tumekuwa na hiyo Good Fireworks na Jolly perform. Alafu sasa hapo umekuja kuua Dude. Je, unajisikia vipi kama msanii?
We, kwanza acha usiseme. Bro, mimi nasikia poa tu. Mimi nasikia poa kwa sababu ujue nabii kwao asifiki, lakini cha kushangaza mimi nasifika kwetu kwanza. Unaona? Watu wa kwetu wamenipenda, wamenipatia support. Ina maana kule kwengine si support tunapata tu. Kama nabii asifiki kwao, mimi nimesifika kwetu. Ina maana nikienda kule kwengine basi mambo yanakuwa shwari tu. Maana nashukuru kwa sababu mpaka saa hizi tangia tufanye ngoma ya huyu, ngoma ya huyu imefanya vizuri na ilikuwa kwa ngoma kali kwa sababu imepatana na maproducer. Maproducer kweli kweli. Maximizer alikilia hiyo ngoma na iko fiti tu. Ukisikiza huyu, ukiingia YouTube, ukicheki huyu, unapata tu kweli this is the quality music ambayo Changamwe wamekuwa wakiitaka for long. Na mimi nitakaribisha wasanii wote karibia hii Changamwe nzima. Kama mtu anataka kazi nzuri, Simba Records iko. Kwa sasa hivi Maximizer yuko, lakini si ati useme kwamba Maximizer ni producer wa Simba Records. No, Maximizer ni freelancer producer. Unaona? Na Maximizer ni kama manager wa kwangu, ama tuseme ni ndugu yangu ambaye huwa anafanya naye kazi kwa ukaribu. Tukishafanya zile kazi basi watu wengi wanazisikia, si kwamba ati najisifia, lakini ukisikiza we mwenyewe utajua kuna utofauti wa Rama P yule wa zamani na Rama P wa sasa hivi. Au sio?
Tumeweza kuona producer Maximizer ambaye umeweza kumtaja hapo awali kidogo. Huyu producer unamtofautisha vipi na yule producer wako wa kitambo?
Katika utofautishaji sasa hapo. Utofautishaji
Maana huu ni mwamba.
Sasa ushasema.
Na umeletewa jembe. Je, muziki zako za zamani ulikuwa ukipiga na muziki wako wa sasa ambao umeutoa under Maximizer. Je, kiwewe kimsanii ime make change kwako ama muziki zako wale mashabiki zako fan base wako wamechukulia vipi muziki kama ule?
Wewe waonaje kwani? Kwa sababu
Mimi kulingana na Maximizer namtambua tokea pale awali pale kwa ile nyimbo ya Yola namtambua. Je, sasa kiwewe nataka uongee sasa.
Sasa mimi siwezi sema kitu hapo kwa sababu waona hata ukisikiza ngoma zangu za zamani si ati sina ngoma, ngoma ziko. Ukizisikiza we mwenyewe utajua kwamba si ati zilikuwa mbaya, ziko poa. Lakini katika ubora, basi sasa hivi tumefika katika ule ubora wenyewe ambao tunashindana. Hatushindani tena ati kwamba tuseme tunashindana na Changamwe peke yake. Ni Changamwe inashindana na the world. Ushaona? Na si kwa sababu ya mtu mwingine, sababu ya Maximizer ndio imefanya Changamwe tumefika pale mahali tuko sasa hivi. Na tunaenda kikweli kweli, si mchezo.
Asante sana. Wacha tukiachana na hiyo story tuangalie show ya leo sasa. Je, watu wengi pale nje wanaweza wakaona hii ni show ambayo ni ya kipuzi. Kwa sababu gani? Kuleta watoto wanyolewe si kitu kawaida. Lakini mheshimiwa sana ameweza kulifanya lile jambo. Je, wewe kama msanii under ambaye unaenda kuperform pale, unaweza zungumzia vipi ile swala?
Unasema ati si kitu cha kawaida. Waona ukishasema tayari si kitu cha kawaida, inakuwa tayari si kitu cha kawaida. Kwa sababu sisi wenyewe tunataka tufanye vitu ambavyo si vya kawaida, ambavyo sio watu wamezoea kuviona. Ona kile alichokifanya Hosana si cha kawaida, na ndio maana mimi nilipopigiwa simu, maana nilipigiwa simu mwanzoni kabisa, si ati kwamba ati ilikuwa kwa ghafla, tuliipangilia. Na nilipopigiwa simu nilikuwa na raha, furaha, kwa sababu niliposikia tu ile idea kwamba ni watoto. Ujue watu wengi huwa, wasanii wengi hatupendi kuperformia watoto, tunataka tu kuperformia watu wazima, watu wazima wacheze, waruke, wapige sheshe. Lakini sasa ukiona mpaka chani tumekuja kuwa tunaperformia watoto, ujue basi ni utamu tu unazidi, unyama tu zaidi ya unyama, kwa sababu hata Hosana mwenyewe ameweka ile na amejua huu ni unyama, kwa sababu watu wengine wataiga. Ndo mwanzo. Si kwamba tumemchagua Hosana basi atufanyie tu mapambo, atembee na magari tu mtaani. Tunataka Hosana tufanyie kazi kama ile ambayo amefanya sasa hivi. Unaona? Ile aliyofanya ni kazi. Kwa sababu watoto wetu wamenyolewa. Kuna wazazi ambao walikuwa wameshamaka saa hizi, wajua mtoto kichwa kiko shagi alafu atakwendaje shule?
Unaona? Lakini sasa yeye amechukua tu hiyo nani nafasi, si ati kwamba ati ni watu wote wanaweza kufanya, sio watu wote. Lakini yeye amejitolea. Umeshasikia wewe nyingine yoyote Mombasa kwamba kuna watoto wamenyolewa bure ama wamesongwa bure?
Hiyo kunyolea na kusonga ndo.
Hawawezi fanyiwa hivyo, lakini kuna mtu ambaye amejua hii ni elimu. Na ujue elimu, tukiongelea kuhusu elimu tunaongea kuhusu neatness. Unaona, cleanliness. Jamaa wanakwenda shuleni wakiwa wasafi, ujue ile ni mwanzo tu. Lakini ukienda ofisini, ile si ilikuwa kwa pahali ambapo tuna perform tu ni show. Ukienda ofisini kwake Hosana utapata kwamba kuna watu wanachukuliwa uniforms, kuna watu wanalipiwa bursaries, waende zao wakafanye vitu vyao shuleni. Tunataka elimu ije hapa Changamwe ama Chaani kwa ujumla. Ikishakuja Chaani, tunajua tutafanya nao nini, kwa sababu tutakuwa tumepata watu wengi learned. Na hapo ndo tutakuwa tuongeza maendeleo katika nani yetu. Mimi nimefurahi sana.
Tumeweza kuona umeweza kumperformia huyo sana mwenyewe mpaka ukamwimbia nyimbo yake. Na pale ukasema kwamba una nyimbo ya speaker. Una nyimbo gani ya speaker?
Kwani sikukwambia katika nani kwamba niko na ngoma mpya nataka kufanya, nataka kuiperform leo, na ndio hiyo ya Aroro nilikuwa na perform. Aroro ujue ni speaker wetu mmoja mkubwa sana hapa Changamwe, tunamtambua Mombasa, tunasema Changamwe. Ni speaker mmoja mkubwa sana, tunampenda na anafanya kazi nzuri. Wenyewe mtatuambia nini kuhusu Chaani? Kwanza hiyo ni ya Hosana. Ukija kwa Aroro sasa.
Tupe.
Wataka nikupe Aroro?
Tupe Aroro.
Una haraka sana. Una haraka sana.
Tupe Aroro, Tupe Aroro kidogo basi.
Arorororo. Wacha nikupatie hicho kipande kwanza, tuendelee na interview, nitakupigia ngoma. Sio na haraka.
Kama wewe msanii, je, huu mwaka wa 2024 ama wacha tuanze na 2023. Mwaka wa 2023 umekuwaje kwako?
Mwaka 2023 haukuwa mbaya kwa sababu mwaka 2023 ndio ilikuwa kama tuseme na ndo najiokota vizuri, nataka kufanya kazi zangu, lakini mwaka 2023 nimefanya kazi kibao ambazo sikuwa natarajia, lakini zimeniruhusu kuwa namba 6. Nimekuwa namba 6 katika Mombasa, katika radio station fulani zile top hundreds. Unaona? Mimi mwenyewe niliposhtuka kwamba niko namba 6, nilisema kumbe nimepiga kazi. Na ujue kama niliona namba 6, mimi mwenyewe nikashangaa, nikasema si kazi ndogo, lakini nikaangalia hiyo namba ni 6. Nikaona bado haijanifaa. Ina maana nataka namba 1 pale. Sasa hii 2024, oh mwanangu ni moto, alafu nyama mwingi sana, kwa sababu ngoma ni kibao sana, kichwa ni kikubwa hicho, na nina vichwa vingine navyo ni vikubwa pia vinachangia katika hiyo nani uwesikizia.
Asante sana mtazamaji wangu wa Iyano Show KE kwa kuwa nami na Rama P hapa hivi tukipiga na story kidogo kidogo hivi. Na mtambao huyo Rama P, wacha nikudokeze kidogo. Rama P ni msanii ambaye anatokeza hapa Chaani na ndio fan base yake. Nimeweza kupata kama mimi media kumtembelea pale maskani kwake ili kuweza kupiga naye story mbili tatu. And guys, if you are new here, kindly click the subscription button, subscribe, like and comment, and let us make it a wrap.